This time mwambie Jehova, wewe ndiye kimbilio langu, wewe ndiye tegemeo langu, ninakuabudu, hakuna kama wewe, umeniokoa. Fungua tu kinywa chako ukaweze kumwabudu Bwana, fungua tu kinywa chako ukaweze kumwambia Bwana ni asante. Daudi anakuwa na ufahamu ya kwamba mahali amefika si kwa nguvu zake. Daudi anakuwa na ufahamu ya kwamba umbali amefika si kwa uweza wake, ni kwa neema ya Bwana, ni kwa ushindi wa Bwana. Mwambie Baba asante, mwambie Jehova wastahili Bwana, wastahili kuabudiwa. Kama unaweza hata kuinua mikono yako, just speak to the Lord. Mwambie Baba, tunakuabudu. Peke yako umekuwa ngao, peke yako umekuwa kikao, peke yako umekuwa pembe ya wokovu wetu katika masomo yetu. Jehova, wewe umedhihirika, umeonekana, wewe umekuwa mchungaji mzuri. Tunakuabudu, tunakuinua, tunalitukuza jina lako, hakuna mwingine kama wewe, wastahili Bwana. Rimashata ya bazeta la baganda, Baba wastahili kuinuliwa. Likata ya bazinda ya basharaba. Fungua tu kinywa chako kama mwabudu Bwana, fungua tu kinywa chako mwambie Baba wastahili. Baba, neno ambalo unatupatia Bwana, chakula unachotupatia kinatustahili Baba, kimetutia nguvu, kinatusimamisha imara katika neema, katika ushindi wako, katika baraka zako. We exalt you Jehovah Shammah, we exalt you King of Glory, we give you all the praises Lord. Rimashakata labaganda mazeyabo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Rimaganda mazeta labaganda ba. Worship the Lord, worship the Lord, glorify the King. Rimahanda ya bazeya manatakarimo seliboshata. Yeye akisema ndio, hakuna yule atakayesema hapana. Tunamwabudu Jehova Shammah, yeye aishiye milele. Tunamuinua juu zaidi, tunampea utukufu wote. Ningependa tukainua mikono zetu kwa Bwana. Kama una mikono miwili, just raise those hands up. Mwabudu Bwana, mwambie Bwana, peke yako wastahili Jehova. Ribaganda maseta la baganda ba. Kama si wewe Bwana, adui zetu wangetumeza kama tungali hai. Ndiposa Baba tunasimama madhabahuni hapa tukisema wastahili, wastahili. You deserve all the glory, you deserve all the praises. Rimahasakata ya boseya makata la baganda. Pokea sifa na utukufu Jehova, pokea sifa na utukufu Adonai. Wewe peke yako unaweza, wastahili Bwana. Twakuabudu Jehova. We worship you Lord. We give you praise Lord. Sina Mungu mwingine wa kutegemea mbinguni na duniani, hapana mwingine. Sina cha kupendeza wala cha faida ila wewe Bwana wangu, Mungu wa milele. Ni nani mwingine ajazaye roho yangu na kunipa raha kamili? Huyu ni Mungu anayetujaza raha, anatupa amani ya moyo, anatupa furaha ya moyo. Asubuhi ya leo tunataka tuinue mikono tukapokee amani ya moyo.
Mwambie Bwana, ninapokea amani yangu uweponi mwako Bwana, hasitoki nikiwa jinsi nilivyokuwa. Bwana wa majeshi, jinsi neno lako linavyosema ya kwamba hata majira yale ninapozingirwa na mauti, Bwana wewe unakuwa ngao yangu, wewe unakuwa kikao changu. Lord, we give you praise. Father, we exalt your name. And just love the Lord, just love the Lord. Mpende tu Bwana kwa maneno yako, mpende Bwana, mwambie Bwana tunakuabudu. We love you Lord, we love you King of Glory. Rimashata ya ganda maziria. Bwana wewe umekuwa kikao, umekuwa tegemeo letu. That was worship the Lord. Biblia inasema kwamba watakao mwabudu katika roho na kweli. Usiangalie your neighbor, usiangalie jirani yako, just worship King of Kings. Rimahanda ya bagari kosata. Bwana tunakuabudu. We give you praise, we exalt your name Lord. Rimashata ya bagande moziria. Wewe umetukuka Bwana. Rimashala baganda mazeta. Wewe umependeza, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme wa amani, wewe ni Jehova Shama, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Jehova Jireh. Isirikeno ni jina lako, Adonai ni jina lako. Ribashata laba ya Siria, Lota laba ya Siria. You are Yahweh, you are Yahweh. We exalt you Lord, we exalt you Jehovah, we exalt you Messiah, we exalt you Jehovah Lord. Ribahata kakozekataya boziria, lishantaya masekata laba ya dabo, rimashaka laba gandama, ritataya bahaprikitaya boziria. Tunakuabudu, tunakuabudu Jehova, hakuna kama wewe. Umetukuka Jehova, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Wewe umetukuka, Yawe, tunakuinua Baba, tunakutukuza, tunakuinua Mesaya, wastahili kuabudiwa, wastahili kuheshimiwa, wastahili kuinuliwa juu zaidi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Yesu, wewe haufananishwi, wewe haulinganishwi, wewe haufananishwi. Yawe, tunakuabudu. Wow, we exalt your name, Lord. Masakataba. We worship you. Oh,
Jesus, you are mighty God. Jesus, you are our Savior. Jesus, you are our healer. Jesus, you are our salvation. You are the light of our lives. You are the light of our families. You are the light of our businesses. You are the light of our ministries. I eleva, reba yele, ria kataba, ria bazende, ria baba, ria dede, ria kate, raba, rebe, ria kata, ola masaka.
I have believed in God that you were able to help me.
In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus.
But now, oh Lord, I see my hope.
Yaba Rabasende, Rakatarika, Rabakataba, Ria Masaka, Rekelele, Ria Masaka Tabasika.
In my heart, it show yourself strong.
In the name of Jesus, we thank you, Father.
And with my heart, and with my
We thank you, Jehovah. We thank you, Adonai. We thank you, Elohim. We give you all the honor.
oh,
We lift your name on high. In the name of Jesus.
be magnified.
Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jehovah.
Oh, be magnified.
Thank you, Adonai. Thank you, Elohim. Thank you, Jehovah God. Thank you, Jehovah Rapha. Thank you, Father.
Be magnified, oh Lord. You are highly exalted, and there is nothing you can't do. Oh, my eyes are on you. Be magnified, oh, be magnified, be magnified, be magnified, oh Lord. You are highly exalted, and there is nothing you can't do. Oh, Lord, you reign forever. Lord, you reign. You reign, oh Lord, you reign, oh Lord, you reign. Lord, you reign forever. You reign, oh Lord, you reign, oh Lord, you reign, oh Lord, you reign. Lord, you reign forever. Watawala, watawala, Bwana, watawala, Bwana, watawala, watawala milele. Imba watawala Baba, watawala Bwana, watawala Bwana, watawala, watawala milele. Baba, tunakushukuru. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako. Baba, tawala mahali hapa, tawala kila mmoja wetu, tawala kila nafsi. Baba, onekana, dhihirika, kwa maana tuko hapa kukuabudu. We are here to worship you, King. We are here to glorify you. We worship you, Lord. We worship you, King of Glory. Tunakuabudu Jehova. Ningependa tukaweze kumwabudu Bwana ndani ya kilindi cha moyo wako. Biblia inasema kwamba anatafuta watakao mwabudu katika roho na kweli. Yeye si Mungu wa show, yeye si Mungu wa show. Nataka umwabudu Bwana katika uzuri wa utakatifu wake. Mwambie tu Bwana jinsi ni mwema, jinsi ni mwema. Kuna mambo Mungu amekufanyia usiyasahau. Huenda haukutoa ushuhuda, huenda haukuyasema. Just love the Lord. Pende Bwana, pende Bwana, pende Bwana, pende Bwana, pende Bwana.
We love you, Jesus.
Psalms 23 inasema yeye ni mchungaji mwema, anatuchunga sawa na mapenzi yake. Kila anachokifanya kwetu ni kikuu zaidi. Wazazi hawawezi kufanya, wakuu wa nchi hawawezi kufanya.
Oh,
We exalt you.
Kristo
We honor the Lord. We honor King of Kings. We honor you.
Lord, we love you. Lamb of God, Lamb of God.
Tunamwabudu. Just worship the Lord. Hata kama haujui kuomba, mwambie tu maneno mazuri vile unaweza kuongelesha mtu. Mwambie Baba, wewe ni wa thamani.
Everlasting Jesus.
You are worthy to be exalted, Lord, in this place. You deserve.
You are so awesome.
You deserve. You deserve.
You are so good. You are so sweet. Lord Almighty.
Hakuna kama wewe. You deserve all the glory.
Sweet Lord.
You deserve all the praise. Then worship the Lord. Exalt him. Exalt him. Exalt him. Tunaweza kumwabudu tu na kumuinua kisha twende nyumbani. Hiyo ndiyo dhamana, hiyo ndiyo ya muhimu imetuleta hapa. We are here to worship, to magnify his holy name. His holy name. To glorify his holy name. You are worthy, Lord. You are worthy. We worship you, King of Glory. We worship you, Adonai.
Oh Lord,
In your presence, Lord, we give you praise. We honor you, Adonai.
you are bringing us.
We worship you. You can worship in tongues. You can rikatabazika. Yambre sekatoba yazina. Shalabaganda mazina. Yebre sekapakalabroseta. Yeskataba Baseta la mashenda. Wikambagani baseta. Yita la baganda. Anakutana na mahitaji yako. Yita bagahande setabo. Lipra setabo.
That I am. The great that I am.
Abrasara hapia. Wasatakari boseta laba. Yebre salaba harikantama.
The beauty one of Israel.
Obraseta labaganda.
The beauty one of Israel. The Lord of
Shalabaganda. Habresalabagoria. You are worthy to be praised. Just worship him, even in tongues. It is acceptable. He is the King of Kings. Shalabaga, Makabreseta, Fablakante Maseta Tayado, Parikantona Mama Shalabaganda, Abreteta Labo, Shakanda Maganda, Lopretete Koseta Ganda Labo. We worship you, Lord. Abreketa Salama, in the name of Jesus, we exalt you, Lord. Shalabaganda, Abrasea Abreketabo. Matunda ya midomo yetu yakaweze kumwelekea Bwana. Hiyo ndio sadaka yetu yenye maana sana, matunda ya midomo yetu. Bala habreketabo alipregana hasotabo labrisa habreketato moshetama rikatataboserema lekazalabo as we worship. Makanda mazerema makafuli yanakatwa, minyororo zinaondoka as we continue worshiping the King. Jabaga mahapreseta losekatalabo likatalabo lampresenda shaka makatala prosere mayadola labo salabaganda.
Mighty Savior, mighty God. Awesome God, awesome God, awesome.
Your presence is heaven to me.
Baba, tunakupa sifa za mioyo zetu, tunakuabudu wewe peke yako, tunakuabudu wewe mtakatifu, Baba unastahili Yesu.
Your presence is heaven to me.
Asante kwa wema wako mtakatifu Bwana asante kwa kazi nzuri unaachilia ndani ya maisha yetu Baba. Asante kwa ushindi unaachilia katika maisha yetu Yesu.
Your presence is heaven
Asante kwa ajili ya uponyaji Baba. Baba, umeponya maisha yetu Jehova, umebadilisha hatima zetu Yesu, umebadilisha njia zetu Jehova.
to me. Your presence is heaven to me, Lord. Lord, your presence is heaven to me. I need you, Lord, more than yesterday. I need you, Lord. More than words can say, I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you.
Asante Mfalme wa wafalme, asante kwa wema wako Mungu wa ajabu, asante kwa ajili ya matendo yako makuu.
We worship you, Lord.
Asante Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya uweza na nguvu zako asante kwa kubariki asante kwa
We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Magonjwa yanaponya. Oh, oh, more than yesterday, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. We need this service, Lord. Come and take over, King of Glory. Oh,
Yes, Lord.
Lord, we honor you. We honor you.
Rima mayanta rabalaba yeke ria malabo sakatarika. Wewe ni Mungu wa familia, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni shujaa wa mashujaa Yesu.
Thank you, Lord. Thank you. Thank you.
Baba, haufananishwi, haulinganishwi, haulinganishwi na chochote Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We bless your name.
Ni nani kama wewe katika maisha yetu Baba? Hakuna kama wewe Baba. Oh, Rabazanda rikatelema zika labayaka rima maya tarabosaka tabayeke rakatelema zanda rakosha rabosika taba.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Tunakupa sifa Yesu, tunakutukuza Mtakatifu, tunasema asante Baba, asante kwa matendo yako makuu Jehova, asante kwa neema yako Mfalme, asante Baba Mungu mwenye nguvu, hakuna kama wewe Jehova, tunakuabudu wewe peke yako.
We praise you. Thank you, Jesus.
Haleluya Mfalme, haleluya Jehova. Ria maya tarabo saka tarika baba yatabo rima masa kata taba yeke te raka baka tele makata raba kata rika ya tarabo sita laba yakate oh raba la ba la ba la ba la ba yele le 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 le.
Nipende tu waweze kuwa kimya mbele za Bwana. Hallelujah.
My Father, you are worthy, you are worthy, you are worthy, you are worthy, you are worthy Jehovah, you are worthy Mtakatifu, hakuna mwingine wa kulinganishwa nawe Jehova. Pokea sifa my Father, pokea sifa Mfalme, pokea sifa Jehova Rafa. Ni wewe Bwana Mungu wetu, ni wewe Mungu wa ajabu, ni wewe rafiki wetu wa karibu, ni wewe jawabu la maisha yetu, ni wewe kimbilio la haki, Mungu wa Israeli. Tunakupa utukufu Jehova. Asante kwa ibada hii Jehova. Rima saka tabalabo shanda raba seke riba baya ntara masika yakataba rema kati rema zanta raba ria mama ya kati rebo sita ya ale mazanda arabo
In Jesus' name.
Nataka ushike jirani yako mkono. Nataka tusimame, kuna kitu kinaenda kufanyika. Nataka usimame, shika jirani yako. Just hold your neighbor. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ni Roho wako. Ninakushukuru kwa sababu wewe ndiye mwenye ibada. Ibada hii ni yako. Vile utakavyo ndivyo sisi tutakavyo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya huo mkono ambao umeshikiliwa. Vifungo vinaondoka katika mikono hii katika jina la Yesu. Vifungo vinaondoka katika jina la Yesu. Makafuli yaliyofungwa tunayafungua in Jesus name. Makafuli hayo yanafunguka in Jesus name. Wapendwa hawa wabarikiwe. Wapendwa hawa wanaenda kutembea katika neema yako katika jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, jinsi ambavyo umeniponya Baba, hawa wamepona. Natangaza hawa wapone, wapone kiuchumi, wapone kiafya, wapone kiroho katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa maana umetenda. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Celebrate the Lord. Shangilia Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Shangilia Yesu. Amen. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Hallelujah. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Waweza. Waweza. Baba waweza. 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 Kwa neema. Kwa neema. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Unaweza. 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 Hallelujah. Amen. Unaweza keti. Amen. Hallelujah. Tunashukuru Mungu kwa waimbaji, Bwana awabariki sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Mungu awatende mema. Tuwapigie makofi mazuri. Hallelujah. God bless you. Amen. Na leo hii nataka uangalie kiti chako. Huyo jirani leo hajakuja. Mwambie, umuulize leo umekuwa wapi? Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Nataka nichukue dakika 15 nikueleze maneno machache, kisha niombee mtoto, alafu tutakuwa tunafungana. Asubuhi ya leo nimebarikiwa na Bwana. I'm blessed. Mke wangu ni mzima. Amen. Soon and very soon atakuwa hapa, atakuwa pamoja nasi na tutakuwa tunaendelea vyema. Amemiss church sana, amekuwa akiniambia sasa, "Pastor, nitaendaje kanisa?" Bwana asifiwe. Nikamwambia utakuja. Amen. Katika ujumbe ambao nimekuwa nao siku ya leo, hautaenda mbali na yale ambayo mtumishi wa Bwana amezungumza, na naenda kuzungumza tu kwa ufupi kuweka msingi, kisha next Sunday tutakuwa tunaendelea na ujumbe huu about the altar. Bwana asifiwe. Nataka nizungumzie altar, madhabahu. Amen. Madhabahu. Bwana apewe sifa. Madhabahu, madhabahu ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Amen.
Praise the Lord. Madhabahu ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Nimewaambia kwamba ninaweka tu msingi kwa dakika 10, alafu next Sunday because of time tutakuwa tunaendelea. Wale ambao tunakutana Morning Glory, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tutakuwa na Bishop Kaanja Ngugi atakuwa anatubariki siku ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa pamoja nasi katika maombi hayo, atakuwa anakuja kutubariki, kwa hivyo usikose. Amen. Na yule ambaye hujakuwa ukiattend hayo maombi na unaishi karibu hapa, tafadhali jiulize, jichunguze na ukaweze kurudi kwa position yako. Amen. Hallelujah. Mwambie jirani, jichunguze, jiulize, alafu jirudie. Bwana Yesu asifiwe. You know, prayer ndiyo language ambayo Mungu anaisikia kwetu, alafu ndio language iko very dangerous sana kwa territory la shetani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nizungumzie about altar, na altar kuna mahali ambapo inakaa. Madhabahu kuna sehemu ambapo inakaa. In Old Testament madhabahu yalikaa, walijenga madhabahu katika sehemu tofauti tofauti. Wakati Abraham anafika Bethel anajenga madhabahu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. So madhabahu yalijengwa katika sehemu tofauti tofauti, lakini katika Agano Jipya tunaona ya kwamba madhabahu yanajengwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini kabla hatujaenda mahali madhabahu yanastahili kujengwa, tunataka tuangalie mahali sehemu ambayo inafaa ama inastahili kujengwa madhabahu. Bwana asifiwe. Naomba Mungu anipe neema ya kuweza kwenda haraka na pia kuangalia muda wangu nisiwe muongo. Amen. Hallelujah. Nani ako na saa? Nani ako na saa? Nataka nipee mtu kazi ya kufanya. Najua lazima tuwe wanafunzi. Kwani nyinyi hamna saa? Watu wote hawa hamna saa. Uko na saa? Bwana asifiwe. Ama wacha nipatie hilo jukumu Jared. Jared ako na saa. Hata kama hataki kusema ako na saa, ako na saa. Ikifika saa hivi saa 6 na dakika ngapi kwa saa yako? Yes? Na 24. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika saa 6 na 45, inuka tu, simama na ukuje usimame hapa. Bwana asifiwe. So jukumu ni kwako. Timekeeper Jared. Hallelujah. Tumpe Bwana makofi kwa ajili ya mzee wetu. Timekeeper. Amen. Bwana asifiwe. So madhabahu in Old Testament yalijengwa, hata kama sijamaliza ndugu, hata ukisikia unabarikiwa sana, simama tu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Madhabahu yalijengwa katika sehemu tofauti tofauti. But in New Testament tunapata kwamba na madhabahu yanarejeshwa katika mioyo zetu sisi wa Kristo. Amen. Hallelujah. Lakini tunataka tuangalie ni sehemu ipi ambayo madhabahu ya Bwana inastahili kukua. Na kama muda utaniruhusu nitakuwa nazungumzia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni jinsi gani tunaweza kujenga madhabahu katika maisha yetu. Amen. Nataka tufungue katika I think it is First Corinthians, if I'm not wrong. Madhabahu yalijengwa katika sehemu mbalimbali, na hata mahali penye tuko tunaona kwamba tumeweka madhabahu hapa, lakini hatuja kuwa Kuna vitu ambavyo hatuwezi kufanya nje ya nyumba hii vinaweza kuonyesha ya kwamba madhabahu haya hayana nguvu. Bwana asifiwe. Hallelujah. 1 Corinthians 6 and verse 19. 1 Corinthians 6 and verse 19. What do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God, and you are not your own? Kiswahili? Jina Kiswahili tuende mbio, Jared atasimama.
Je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu akaaye ndani yenu, ambaye mmepewa na Mungu? Ninyi si mali yenu wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo anazungumzia kanisa la Korintho ya kwamba, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Bwana asifiwe. Huu mwili tulio nao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo huu mwili unastahili kutunzwa in a way that unaweza kubeba, unaweza kuaccept ya kwamba Roho Mtakatifu akae ndani mwetu, na mahali Roho Mtakatifu amekaa tunaita madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yanaitwa madhabahu. Haleluya. Mahali ambapo ama mioyo zetu ndipo mahali Mungu anataka kujifanyizia makao yake. Amen. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja. Kazi ya hekalu ni kukusanya. Bwana asifiwe. Ni mahali ambapo watakatifu wanakusanyikia kukuja kupata nafasi ya kumwabudu Mungu. Ni sehemu ambayo watu wanakuja pamoja. Jinsi tulivyo hivi, tuko katika hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Biblia inasema kwamba miili zetu ni hekalu la Roho wa Bwana, ina maana ya kwamba ndani mwetu kuna mkusanyiko wa vitu fulani. Praise the Lord. Kuna mkusanyiko wa mambo fulani. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Ruth, ametufundisha vizuri sana kuhusiana na nani? Esther. Bwana asifiwe. Ametufundisha vizuri sana jinsi ya kurudi ama kukaa katika position zetu. Hallelujah. So in your heart, inamaanisha kwamba hili jengo lazima liwe lina uwezo wa kukaribisha. Bwana asifiwe. Liwe lina uwezo wa kukaribisha ndani watu ambao wako tayari kuabudu. Hallelujah. Na huu mwili kwa kukaribisha vitu vitakavyompendeza Mungu, ni lazima tuwe watu wenye nidhamu. Mbona walevi hawakuingia hapa? Si wameandika hapo hii ni church. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata nasi ni lazima tuwe na kiashirio ya kwamba hapa ni mahali pa aina fulani ambapo hatuwezi kuingia tu kwa vyovyote vile tunavyofikiria. Maisha yetu Mungu anayaangalia sana. Miili zetu vile tunavyojitunza ni muhimu sana, inaweza sababisha watu wakampenda Kristo ama watu Wakamchukia Kristo. Kwa hivyo Paul alikuwa anazungumza na kanisa kwa sababu ya kujitenga na kujitoa katikati ya vitu ambavyo vinaweza kumtusi jina la Bwana. Unaweza kosa kumtusi kimaneno, lakini kimatendo, matendo yako unayoyafanya yanaweza kumtusi nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama juzi mamangu kawangu alikuja nyumbani akaniambia, nimeona dada fulani. Huyu dada niliwahi muona akiimba mahali vizuri vizuri, lakini leo nimemwona amevaa kitu ingine, mpaka bado nashangaa ni yeye ama ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili unaweza sababisha watu wakaamini kile kinachokutoka, ama watu wakakosa kuamini kile kinachokutoka. Yesu apewe sifa. Ndio maana Paulo anazungumzia kanisa ya kwamba wanastahili kufanyia kazi miili zao, na anamwambia Timotheo ya kwamba na wanawake wajivike, wajisitiri vizuri, kwa sababu miili yao, Bwana asifiwe, ni hekalu la Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu ni sehemu ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo naimba kwamba when you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. So ndani ya mioyo yetu are tumebeba Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Unajua kitu ambacho nimekuja kugundua kwa maisha, hata ukipretend, hata ukavaa suti kama yangu hii, hata ukang'ara namna gani, ati una pretend, utachoka kupretend na utarudi kwa hali yako. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Order. Maisha yetu ya nje ni ya muhimu sana. Amen. Matthew 5 and verse 14. Matthew 5 and verse 14. Mathayo 5 mstari wa 10 na Mathayo 5 mstari wa 14.
Mathayo 5:14 inasema, "Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji uliojengwa kilimani hauwezi kufichika."
Yes. Praise the Lord. You are the light of the world. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Na tunaona Yesu anasema ya kwamba yeyote ambaye anasikia maneno haya na kuenda kuyaweka katika matendo anafananishwa na yule mtu ambaye anajenga nyumba yake katika mwamba. Yesu apewe sifa. Katika maisha unayoishi, hata usipoambia mtu umeokoka, lakini mtu anaweza kujua ya kwamba wewe umeokoka. Sisi ni kama watu ambao, na that's why tunaonekana zaidi kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tukaweze kumwonyesha, kumdhihirisha Kristo katika ulimwengu huu wote. Amen. Nazungumzia about the altar. Na ninaanza tu kwa msingi na lay foundation. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yanaweza kumdhihirisha Kristo. Biblia inasema ni kama mji, a city, mji mzuri ambao umejengwa kwenye mlima. Kwa hiyo kila mtu anayepita akiangalia anakuwa admire, ana admire huo mji, anasikia apende ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatufundisha ya kwamba lazima tukaweze kupendeza, tukaweze kumdhihirisha Kristo. Majira mengine lazima kuna mambo lazima tukatae, tuseme haya hapana, lakini kwa sababu ya Kristo tunakaa maisha ya aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuishi maisha yaliyo na nidhamu ya kutosha. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Bwana asifiwe, in the book of Matthew 28 anasema hivi, Matthew 28, Matthew 28, Matthew 28 and verse 19.
Bwana Yesu asifiwe. Go therefore and make disciples. Watu walio na nidhamu. Praise God. Nendeni mkawafanye wanafunzi. Watu walio na discipline. Watu walio na nidhamu. Nidhamu gani? Nidhamu ya kukaa. Bwana asifiwe sana. Nidhamu, tulikuwa tunasoma hiyo kitabu cha Matthew 5. Bwana asifiwe. Yesu aliita wanafunzi wake mlimani na akawa anawafundisha, akawa anawazungumzia mambo ambayo yatasababisha, yatawasaidia kukaa katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na anarudia kusema kwamba heri mwenye njaa, heri maskini wa roho, heri mwenye huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa anazungumzia wa nje, alikuwa anazungumzia wale ambao wako ndani ya kingdom. Behavior, the way you can behave, vile unaweza behave mbele ya watu, vile unaweza jichukulia watu wakikuangalia wanaona Kristo instead ya kuona wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Amen. Sasa hapa katika Matthew 28 verse 19 anasema enendeni ulimwenguni mote mkaweze kuwafanya wanafunzi, watu ambao wanaweza kushikamana na imani ambayo ninyi mumeipokea kutoka kwangu, watu ambao wanaweza kutumaini katika kile ambacho nyinyi mnatumaini, wale watu ambao tumaini lao, imani yao, kila kitu chao ni kwa Bwana. Mkaweze kufanya wanafunzi watakaokuja kuabudu, sio washirika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anasema nendeni mkawafundishe. Na Bible inasema kwamba ukisoma Matthew 10 inasema kwamba Yesu akaita wanafunzi wake na akawapea authority. Praise the Lord. Akawapea mamlaka. So anasema twende tuwafanye wanafunzi so that wanaweza kubehave vizuri na wakadhihirisha Kristo wakiombea mtu apone. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Sasa nataka niwaambie hivi. Hallelujah. Hakuna kitu cha msingi kama kuchambua neno na kuingia ndani na kulielewa. Amen. Anasema kwamba enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye wanafunzi. Na kwa hiyo chapter 10 anasema hivi. Anasema na akawaita wanafunzi wake, alafu akawapea authority. Authority ya kufanya nini? Tuende tuwatrain hata jinsi ya kuponya kila aina yote ya magonjwa. Sio kuwafanya wakaweze kuwa kwenye ibada ya kuabudu wanadamu, lakini wakaweze kujua jinsi ambavyo watasimama na kushinda kila ujanja wa shetani. Praise the Lord. Na hapo ndipo Mungu anatamani, anasema kwamba natafuta watakao niabudu katika roho na kweli. Wanafunzi ambaye ako tayari kufata mapenzi ya Mungu. Mapenzi yetu yapo. Kila mtu ana mapenzi yake. Kama saa hii kila mtu ana mapenzi yake, si ndio? Kuna yule akitoka hapa anajua anaenda kukula ugali na mayai, mwingine anaenda kunywa strong tea na ugali ya jana, mwingine anaenda kula nini? Keki, mwingine na mayai jana ilikuwa kwa fridge, mwingine kuna kakuku ulikula jana. Bwana asifiwe. Na wengine mnapelekwa out. Yote ni sawa, ni mapenzi yenu, ni mapenzi yenu. Lakini mapenzi ya Mungu, je, unaweza kuacha hiyo na ukafuata mapenzi ya Mungu? Yule ambaye ana uwezo wa kuacha hiyo na kufuata mapenzi ya Mungu anaitwa mwanafunzi. Bwana asifiwe sana. Anaitwa mwanafunzi. Yaani ninaweza kuacha kile ambacho nilifikiria kwamba ndio niko sawa, alafu Mungu anakuambia no, usifuate huko, kuja fuata huko. Amen. Nimekuja hapa nikiwa dhaifu sana. Amen. Kuanzia jana nimesikia pain kwa mgongo mbaya sana. Sasa niliamka asubuhi na mpaka mke wangu jana akaniuliza, na si unajua kesho ni Sunday? Nikamwambia yeye ni Sunday. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa mwili utanizuia nitumikie Bwana. Yesu apewe sifa. Nikasema naenda.
Tena nitatoka mapema niende nikuwe kwa maombi asubuhi, alafu nirudi nichukue vyombo vingine viko kwangu nivilete. Nikishavileta niende nijiandae ndio nikuje. Bwana Yesu asifiwe. Na nikuja na niabudu kidogo Bwana, alafu mimi nimepona kwa jina la Yesu. I'm healed in Jesus name. Singesimama hapa dakika 10. Singesimama dakika 10. Bwana asifiwe sana. Sometimes ukifanya mapenzi ya Mungu ina allow miujiza kukupata. Ukifanya mapenzi yako inazuia miujiza kukupata. Praise the Lord. Kuna majira ambayo mwili lazima uteswe kwa sababu ya Kristo. Kila mtu ana mapenzi yake. Hallelujah. Sasa hapa anasema kwamba na mwende mkawafanya wanafunzi ambao watafanya mapenzi yangu. Wakisikia sheria yangu wataifuata na kuitenda. Praise the Lord. Hallelujah. Ambia jirani kuwa mwanafunzi. Saa ingine unasikia usingizi ni tamu, lakini wanasema ati kuna kuwaga na morning glory. Ambia usingizi kwa jina la Yesu, nataka kufanya mapenzi ya Bwana. Hallelujah. Nataka kufanya mapenzi ya Bwana. Amka mapema. Sasa kama usiku unasikia ndio kwa usingizi kameshika, mvua inanyesha, amka, ambia Bwana mimi nakuabudu. Tembea kwa hiyo nyumba ukiitasiri. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi yetu hayawezi kumfurahisha Mungu, lakini mapenzi yake tunapoyafanya anasikia amefurahi. Na Bible inasema yeye akifurahi sisi tunafanya nini? Amen. Furaha yake ni nguvu zetu. Tunasikia tuna nguvu. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anataka tuwe wanafunzi, alafu tuende tufanye wanafunzi, watu ambao watafuata mapenzi. Praise the Lord. Watu ambao watasikiza, watu ambao watatrust kwake, watamwabudu in spirit and in truth. Bwana apewe sifa. Ndio maana worshipers hapa wanatuimbisha, wanatuambia inua mikono tuabudu, tupige magoti tuabudu. Wanafanya hivyo kwa sababu gani? Wanatufundisha jinsi ambavyo inatakana tuwe tunafanya. Duniani tuko kwa practice. Yesu apewe sifa ya jinsi tutakavyofanya heaven. Hallelujah. Huko mbinguni ni kuabudu. So all the time. Pastor Karanja, thank you. Nilisikia asubuhi pastor akisema kwamba uapostle itaisha, upasta itaisha, everything itaisha, lakini worship, worship, praise the Lord. Tuta worship mpaka yani. Hallelujah. Amen. Ni jinsi gani tunaweza kuishi maisha ya nidhamu? Maisha ya nidhamu, jinsi Bible inazungumzia katika kitabu cha Mathayo 28 and verse 19. Amen. Hallelujah. Ni jinsi gani tunaweza kuishi maisha ya nidhamu? Euliza jirani, ni jinsi gani? Hallelujah. Ni jinsi gani? Mzee, mimi nafuata nidhamu, nimesimama. Tutaonana next Sunday. Praise the Lord. Hallelujah. Tumpe Bwana makofi kwa mzee wetu.